Mkombozi Group wamejipanga kuwakomboa Tanzania. Tutawakomboaje wa Tanzania? Tumepata fursa ya kuongea na viongozi wakuu wa nchi kuwa tutawezaje kuwakomboa Tanzania, especially kupitia viwanda vidogo vidogo, sio mpaka vikubwa. Maana viwanda vikubwa vinahitaji mitaji mikubwa, ila viwanda vidogo vidogo kama ambavyo sisi tunafanya hapa katika kampuni ya Mkombozi Furniture ni kuwakomboa vijana kutokana na umaskini, wapate ajira kutokana na furniture ambazo zinatengenezwa hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo rai na furaha ya kuwaita waandishi wa habari katika ofisi yangu hapa iliyopo hapa Pasinza ni kuongea na vijana kuwa vijana ndio nguzo ya nchi. Vijana inabidi msilale, vijana inabidi muwe wakakamavu katika kupambana na sekta ya umaskini, kwa sababu familia zetu zinategemea sisi vijana, pia na nchi inategemea vijana. Ukiangalia wote mawaziri wadogo wadogo ambao wanafanya kazi kubwa ni vijana. Kwa hiyo wazee wapo hapo ni wana busara zao wanatufundisha, lakini vijana ndio nguzo ya kila kitu. Tusijikatie tamaa, pia tusikatie tamaa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Dr. Samia Suluhu. Kwa hiyo lengo langu ni kuhamasisha na kuwapromote vijana kuwa wao ndio nguzo ya nchi. Kwa hiyo tusipoamka na kusimama hatutafaulu. Target kubwa kuwa ni vijana, inabidi tumtangulize Mungu katika mambo yetu na tuwe wabunifu wa kutumia mitaji yetu midogo, uwezo wetu mdogo ambao tumepata katika vyuo ambavyo tumesoma ili tuweze kuikomboa nchi. Kwa sisi Mkombozi Group tuna vijana zaidi ya 100 ambao tumewaajiri, lakini target kubwa ni kuwafundisha vitu ambavyo tunatengeneza sisi. Kwa sisi ambao tumeona tumetoka vyuoni, tumeamua kuanzisha kampuni ya utengenezaji wa furniture hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo kwa sasa ukiingia kwenye mitandao ya kijamii ukaangalia kwa nini sasa hivi furniture zimekuwa ni rahisi sana. Mtu akitaka kuanzisha ofisi, furniture zimekuwa ni rahisi. Ni kwa sababu wazo moja ambaye amelianzisha kijana Mkombozi Abdurrashid, mimi hapa, la utengenezaji wa furniture. Kwa sasa ukiingia mtandaoni unakuta furniture ni nyingi sana, kwa sababu sasa hivi furniture tuna design hapa hapa Tanzania zenye uwezo na usawa sawa na wa Kituruki. Sisi tumejipanga kwa sababu hapo ndio maana tumeamua kupata concentration ya kuingia bungeni ili tuweze kuongea na wakuu wa nchi, waziri mkuu na wengine, ili mradi tuweze kuwasaidia vijana, kwa sababu tunajua vijana ndio nguzo ya nchi. Tutawasaidiaje? Tutawasaidia kifikra, kama kuwatumia waandishi wa habari kama nyie kupromote kuwa vijana hawapasi kukata tamaa, hawapasi kukaa kuwa wanasubiria ajira, watumie uwezo wao mdogo, watumie ubunifu wao kujitangaza katika mitandao ya kijamii na kuzalisha kidogo walichonacho ili tuweze kukumbana na umaskini katika familia zetu. Kwa hiyo itakuwepo promotion hiyo, itakuwepo media tour ya kutangaza na kuhamasisha vijana. Sisi tunadili na vijana. Kama hapa Mkombozi, kuanzia leo nitaitwa mtetezi wa vijana Tanzania, especially vijana wa kimaskini ambao ajira kwao ni mtihani, ajira ya fikra na ajira ya kupata riziki. Kwa hiyo yajayo yanafurahisha kupitia Mkombozi Group. Tumejipanga kuwakomboa vijana.